Kwa majina ninaitwa kwa jina la Kiinda Rundisha Trésor. Ninatumika kwa shirika inaitwa A.F.P.D.E. Kama nilifika hapa nilikuwa nakuja kuongea na wa leader locaux na wa autorité locale kuhusu muradi ambao tuko nayo ya énergie électrique. Donc tulimaliza étape ya kwanza ya kukokota moto kutoka Lubumba mpaka Luvungi. Kwa sasa moto iko hapa Luvungi, inafaa kupitilia ku étape ya pili ambayo inalomba sasa kugawanyia watu ile umeme. Kwa hiyo mbele ya kupita, kwa hiyo iliwezekana tulipasha kwanza kuongea na wakuu wa mwingine na wa leader kuwaonesha umuhimu wa ile et aussi bien ma condition pour que ufikirie kwa kupata ile umeme, na kupitia hapo baende kutusaidia kufanya sensibilisation auprès ya watu. Umeme haiko wa shirika A.F.P.D.E. Inaweza kupana ka historia kidogo fupi. A.F.P.D.E ndiyo ilifanya muradi na ilikuwa financé na FH Suisse. Alors après maintenant, kwa hiyo A.F.P.D.E inatumika na coopérative ambao wanaita COCAT, Coopérative de Caféculteurs Tuungane. Kisha kumaliza kufanya ile makazi zote za ujenzi, automatiquement vile vyote vinakuwa tunavipatia coopérative. Donc umeme ni wa coopérative COCAT, mumeme haiko wa A.F.P.D.E. Ujumbe naweza mwambia vraiment wa watu wote, d'abord nawapenda sana watu wa Luvungi kwa sababu walitusaidia kwa kufikiria kwa kuréussite ya hii projet, na kwa hiyo mi naweza kuwaita tu waendelee kutushindikiza katika muradi wakati ya abonnement wajiabonner na waikamate ile muradi kama yao yabo na waichunge vizuri na waitumikishe vizuri kwa.